Yo, mambo vipi mtazamaji wa The Third TV, hopefully uko vizuri kabisa. Leo niko na mdogo wake Rayvanny hapa exclusive kabisa. Kama unavyomuona, of course kuna malalamiko yake ambayo ameyaleta hapa kinyonge sana yani. Ni aje mzee wangu?
Safi bro, niko vizuri mwanangu sana.
Uko vizuri kabisa. All Gucci.
Good.
Yeah.
Kwanza kwa jina langu rasmi naitwa Official Mende_TZ. Ya, ni msanii wa comedian. Ila pia ukiacha sanaa kama ulivyoongea Rayvanny ni ndugu yangu, lakini sasa unajua mtu anapokuwa amepata. Mimi zumuni au point ambayo nimekuja kuzungumza hapa, nimekuja kumzungumzia Lukamba, umeona?
Kamba.
Yes, sio unamfahamu?
Yeah, Lukamba namfahamu. Lukamba ana ngoma zake, ni moja kati ya watu ambao alikuwa maphotographer Diamond Platnumz, ni mtu maarufu sana.
Basi nashukuru kumfahamu.
Yeah.
Lukamba nimekuja kumzungumzia ni baba zangu ambaye tumetoka mbali sana.
Of course.
Before hajawa star, umeona? Najua wewe umemjua tayari ameshakuwa maarufu, umeona? Ila mimi namjua hajawa maarufu, umeona?
Yeah, kabisa. Yeah.
Kitu ambacho kimeweza kuniumiza sana kama brother, aliahidi vitu vingi sana na before hajatoboa tulifanya vitu vingi na akaonyesha mwanga, umeona?
Yeah.
Kipindi yote bado tuko WCB, umeona? Niliwahi kufanya naye kazi short filamu hivi, umeona?
Yeah, short film.
Tulienda kushuti sehemu moja inaitwa Mbezi Beach kule inaitwa Miti Mirefu, umeona? Tulishuti, bahati nzuri akaedit. Alitoka, alikuwa Marekani, alivyorudi Marekani akupumzika, tukaunganisha moja kwa moja wapi location, umeona?
Yeah, location. Yeah.
Akaedit, akapost kwenye YouTube yake, umeona? Tukaenda, kuna jamaa mmoja kwa Wasafi TV anaitwa Chuma, umeona?
Chuma, yeah.
Ya jamaa yupo nyuma ya kamera ni yes, nadhani basi unampata.
Chuma TZ.
Lakini cha kushangaza au cha kusikitisha zaidi, Lukamba sasa hivi apokei simu zangu kama mdogo wake, kwamba kuna zile bwana bro da, naomba basi support kama ile iende, fanyaje iendelee.
Yeah. Yeah, sure.
Imekuwa sio.
Na unajua Lukamba sasa hivi sijamuona muda mrefu sana akifanya kazi kama photographer, kama anashoot video na vitu kama hivyo. So it means kwamba kuna urahisi ambao upo sasa hivi ukitofautisha na zamani ambavyo alikuwa anafanyia kazi Diamond Platnumz. Wewe umeshindwa kitu gani hasa? Kitu gani ambacho kimekukwamisha hasa? Kwa sasa hivi anaonekana kama yuko free sana.
Unajua bro, nadhani naomba urudie. Maana unajua na yani sielewi yani.
Yani hivyo namaanisha kwamba kipindi ambacho umesema Lukamba alikuwa ni mshikaji wako ni kipindi ambacho alikuwa anafanya kazi na Diamond Platnumz, si ndio? Akiwa Marekani kazi zinakuwa zinambana sana.
Yes.
Lakini sasa hivi yuko free. Zile kazi ambazo alikuwa anazifanya zamani tofauti na sasa hivi. Lukamba ana deal na music sana sasa hivi. Kwa free ni mwingi sana na anapatikana muda wote. Ni kitu gani ambacho kimekukwamisha zaidi, umekishindwa kwenda kumfuata na kumwambia kwamba bwana, mimi ni mtu fulani, tufanye kazi kwa sasa hivi uko free?
Nilijaribu kumfuata Lukamba, unajua mara nyingi sana anashinda Sinza.
Yeah.
Ya Sinza kuna meneja yake mmoja anaitwa Mibalo. Sasa nilijaribu kwenda pale kwa brother Mibalo, nikakutana na Lukamba, tukazungumza, umeona. Akaniambia mdogo wangu tutafanya. Unajua Lukamba alifungua ofisi yake baada ya kutoka WCB, alikuwa na ofisi yake Sinza pale, umeona.
Yeah.
Akaniambia basi kama vipi utakuwa unafanyaje, unakuja ofisini unafanya mazoezi. Sawa sawa, nikawa naenda pale tunafanya mazoezi, nakutana na watu tofauti tofauti, wakawa wanaonyesha ile vibe ya kunikubali na kunisupport. Lakini unajua Lukamba amekuja kubadilika. Si naweza kusema alivyoachana na Sesi ndo mambo mengi yamekuja.
Ni mambo yakawa mengi.
Yes. Kuna vitu vingi ambavyo unajiuliza kama binadamu. Mbona bro amekuwa hivi? Mbona before hakuwa hivi? Umeona? Toka amebadilika hata miezi miwili kwangu hana.
Kuna kitu chochote ambacho kilitokea kati ya wewe na Lukamba nyinyi wawili, labda unakikumbuka ambacho kimefanya hivi vitu kuto kwenda sawa, labda kuto kuelewana sasa hivi, au ulimkosea?
Kosa la mwisho ambalo mimi nilifanya kwake ni kweli nilikosea. Kuna gari lake Alteza yake nadhani naijua.
Na naifahamu.
Umeona, huwa inasumbua kwenye masuala ya betri, umeona kwamba ile ikizima imezima. Sasa alikuwa ananiita mdogo wangu bana, tafuta fundi aje afanyeje? Aliboost gari, umeona. Sasa siku moja nimemtafuta fundi akaniachia, huwaga ananiachia funguo yake ya gari.
Yeah.
Tafuta fundi, ukisha boost utaniambia, umeona. Poa poa, tumeboost gari imewaka. Sasa gari ilikuwa haina mafuta. Afu isitoshe alikuwa na interview, umeona.
Ndio.
Ilikuwa kama mida ya saa moja moja inaenda saa mbili mbili, umeona.
Yeah.
Nikamwambia je, kama vipi nikachukue mafuta, akanipa kidumu.
Yeah.
Nikamwambia au fundi si anajua kuendesha gari, kama vipi twende na gari moja kwa moja hadi sheli.
Yeah. Yeah, twende naye, yeah.
Akasema haina noma.
Gari niliendesha mimi, hakuendesha fundi.
Wende, okay, wende.
Na fundi hakulichukua lile gari, nilichukua mimi.
Yeah, wende ulichukua.
Yaani mimi nilitumia nguvu za fundi mimi nilichukua gari, nikaendesha gari.
Yeah.
Yaani yeye waga hajui kwamba mimi najua kufanyaje kuendesha gari. Ila mimi najua, umeona.
Yeah. Mm.
Na sijawahi kuwaonyesha watu kwamba mimi najua, yaani kwamba eti pharmacy najua kuendesha gari, no.
Yeah. Mm.
Mimi vitu vyangu vingi waga najiweka private, umeona.
Mm.
Nikaenda pale nikajaza mafuta. Sasa nilivyojaza mafuta kidogo gari ikawa imenishinda, umeona. Baada ya kunishinda kuna rafiki yangu mmoja nikakutana naye njiani.
Yeah.
Alikuwa na pikipiki, ikabidi aendeshe ile gari, mimi niendeshe pikipiki yake, umeona.
Mm. Okay. Mm.
Sasa kipindi kile Lukamba tayari alishaanza kunitumia message.
Mm.
Message za nini? Za kulalamika.
Mm.
Umeona, unajua si wanaume, acha usenge, natakiwa niwahi kwenye interview, umeona.
Yeah, sure. Yeah.
Bro, niko njiani nakuja chapu, umeona. Kamind kufika pale nikampa funguo nini, nikaongea, akawasha gari yake akaondoka. Kuondoka siku yake nikaa nimerudi siku nyingine.
Mm.
Kauli alionijibu, unajua mdogo wangu unazingua sana, itafika wakati tutakukataa afu utaona kama sisi tunakosea, umeona.
Mm. Yeah.
Toka siku hiyo hatujai kuzungumza tena, hata ningempigia simu zangu hazijai, yani mazima hiyo.
Kaukataa kabisa.
Sasa anajua kwa nini nasema amenikataa.
Mm.
Pia unajua alibadilisha nini? Alibadilisha gari kidogo, maisha yamekubali, umeona.
Yeah. Mambo yamekuwa mazuri sasa hivi, yeah.
Lakini kwa sisi kama, yani kwa mimi ninavyozungumza, unapokuwa unaso na mtu bro, hata unavyofanikiwa basi usimkatae.
Kumbuke.
Ya, umeona?
Yeah.
Yani mpe nafasi hata kidogo.
Yeah, okay.
Yani kosa la kwanza sio kosa, ila ukirudia kosa ndio kosa.
Ndo kosa.
Hivyo.
Do, noma sana. Labda ni kitu gani ambacho wewe unakihitaji zaidi kwa Lukamba? Umeongea vitu vingi sana, malalamiko ni mengi sana, amekukataa baada ya kutoboa. Kitu gani ambacho unakihitaji zaidi?
Kwa kitu ambacho mimi nakihitaji kwa Bro Lukamba, mimi unajua ni msanii bado sijafika sehemu ambayo nahitaji.
Yeah.
Mimi nahitaji peace yani. Kama kuna sehemu yote nimekosea na au kwenye kosa langu pale napajua nimekosea, I'm sorry, anisamee, tuendelee kama tulivyokuwa before.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Yani sitaki kutengeneza utabaka kati ya mimi au yeye.
Oh. Mm.
Yule ni brother zangu, amenizidi bro. Yani kanizidi vitu vingi.
Sure.
Lukamba kanizidi uwezo, kanizidi yani hata kama ni akili kanizidi akili.
Yeah.
Umeona? Yani mpaka yani kila kitu kanizidi unavyoona, umeona?
Kila kitu kakuzidi, of course.
Kwa hiyo mimi ninachohitaji kwake ni support. Ya, kanapotoa kazi, mnamtumia link bro, bana unaweza kusaidia naye kushare kwenye status zako. Yani kunipa ile moyo. Unajua hata yeye mwenyewe akiachega kazi Diamond waga ana comment hata kwenye Insta story yake.
Yeah, sure.
Ngoma kali.
Mm.
Yaani unajua hata kama mkataa mtu lakini mkatae kwa kumpa moyo asi give up, lakini kwa kitu hicho nionyesha mimi brother Lukamba ni kama da nikate tamaa niachane na game.
Yeah, noma sana, noma sana.
Ya, inaniumiza sana.
Lakini changamoto ni moja kati ya challenge hiyo mzee.
Na ndio maana ukaniona mpaka leo bado napambana, na ndio nimekuja hapa. Lakini nia yangu kuja hapa sio kwamba nikumzungumzia vibaya au kumchafua.
Yeah.
Ni mimi natafuta peace.
Peace, amani.
Yes. Amani.
Yeah. Labda Lukamba kitu ambacho labda ukikutana naye sasa hivi, ni kitu gani ambacho unaweza ukamwambia ukikutana naye sasa hivi, yani umekutana naye hapo Lukamba?
Kitu cha kwanza kabisa ambacho mimi naweza nikazungumza kwake ni kuomba radhi au kuomba msamaha.
Mm. Mm.
Bwana bro, najua umekaa kimya, najua nimekosea, nisamee mdogo wako.
Mm.
Naomba nipe nafasi kama ulivyokuwa umenipa mwanzo.
Mm. Okay.
Kwa cha kwanza kabisa ni msamaha.
Msamaha.
Na siku zote nasema mtu anayeomba msamaha basi upokee msamaha wake. Kwamba hata yeye ipo siku kwa Mwenyezi Mungu au kwa muumba wake atakuja kwenda kuomba msamaha.
Mm. Noma.
Yeye asipopokea misamaha ya sisi binadamu, basi hata yeye msamaha wake hautapokeleka mbele za haki.
Mm. Noma sana, noma sana. Bwana, kama Lukamba atakuwa hopefully atakuwa ameitazama hii video, ataitazama na imani ataona kitu ambacho umekizungumza hapo, na mimi na wish muwe vizuri.
Shukrani bro, nashukuru. Kikubwa nyie ndio mnaweza kufanya mimi nikakutana Lukamba. Nyie ndio watu ambao mnaweza kunikutanisha na nyie watu ambao waandishi wa habari ndio huwa mnatutafutia amani kwa wale wenzetu ambao tunakuwa hatupo nao sawa.
Yeah. Kabisa.
Kwa mimi cha kwanza kwenu ni shukrani.
Mm.
Hivyo. Unajua mimi ni Mkristo, huwa namtanguliza Mungu kwa kwamba Mungu azidi kuwabariki na Mungu awafungulie njia yani.
Yeah. Mm.
Unajua bwana, mimi nafanya comedy bro, lakini kuna muda ambao inabidi uache comedy umrudie.
Mm. Yeah. Yeah, sure. Uwe serious.
Siongei kimasiara.
Yeah. Yeah, naelewa na kutazama.
Mimi kuna mimi kuna mama tulikuwa tunashoot.
Mm.
Niliwahi kumwombea mtu akazinduka bro, alikuwa amezimia, lakini maombi yangu yalizinduka. Wale walikuwa wanawaza kwenda kwa mganga, lakini nikamwambia subirie. Watu walichukulia masiara, lakini nilivyosema katika jina la Yesu, moja kwa moja nilidondoka na upako.
Noma sana. Akainuka. Do.
Yeah.
Noma sana, noma sana. Bwana, hiyo ilikuwa ni exclusive na Mende. Yeah, niko sahihi.
Yes.
Yeah, Mende mdogo wake Rayvanny ambaye amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na Lukamba. Na Lukamba, kama utakuwa umetazama hii video, basi msikilize mchizi, cause ni watu ambao wamehustle kwa pamoja, mmejitafuta, so sio mbaya mkirudi tena mkacooperate mkafanya kazi kwa pamoja. Hii ni The Third TV and of course subscribe.